Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
We kama mwalimu hapo umefika. We mdogo wangu huwezi kuzunguka. Miaka 30 iliyopita Simba hajafungwa 5. Simba tumefungwa 5, tunakubali kiungo wetu Chama. Kweli sio kweli?
Oh, amemaliza.
Sikia.
Yanga sema Simba si.
Sikia, umesikia? Eh bwana, umesikia?
Huyo anasema Simba hajawahi kupigwa 5. Nataka nimuulize.
No.
Simba hajawahi kupigwa 5 na Yanga mwaka 68.
Ah ah. No. Oh oh.
Bao 5 hajawahi kupigwa Simba. Tafsiri, subiri kwanza. Tafsiri yake ni nini? Kabla hata Chama Simba ashapigwa bao 5. Huyu anataka tuambie tangu Chama amekuja, tuambie mchezaji gani ndani ya Simba ambaye amemzidi profile Chama, ambao tunasema Chama ndani ya miaka 4 yeye ndiye amebeba Simba mabegani kwake. Hiyo inaonekana Chama hana thamani, amtaje mchezaji hata mmoja ndani ya si unanielewa? Azungumze mwaka jana Simba ashinda goli 6, Chama hajachangia goli 4. Azungumze mwaka jana pia Oroya goli 7, Chama hajachangia goli 4. Azungumze mwaka jana Chama hajachangia mchango wa goli 13. Tafsiri haraka haraka Simba walichokifanya, unamtoa Clatous Chama, unaenda kumleta Charles Ahoua ambaye aingia talo robo. Nilikwambia msimu mwaka jana, sibi basi, msimu mwaka jana kwa Chama ambaye kwa na Chama ya Simba anachukua ngao ya jamii.
Mwandishi.
Chama ameondoka, Simba ameshinda kuchukua ngao ya jamii. Kwa nini usiseme Chama ni bora? Tu unaelewa tafsiri yangu? Hiyo ndio hoja ya msingi. Leo kipindi hichi utajiona Simo. Kipindi cha Mo Simba ameshinda kuchukua ngao ya jamii. Tafsiri yake ni nini? Kipindi cha Mangungu Simba amechukua ngao ya jamii. Tafsiri uongozi wa Mo ni mbovu kuliko wa Mangungu. Uongo kweli?
Mungu sio tajiri.
Ah, nimekuuliza. Ninazungumza ni uongozi brother. Hapa ni uongozi sio tajiri, kwa ni Mo tajiri na yeye. Wewe tajiri anaweza kuokota wachezaji kama wale.
Unajua, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unajua, ngoja niwaambie. Huyu ni mwalimu asili. Sio labda mwalimu jina hili kapewa labda la Magumashi, ni mwalimu asili. Na waandishi nendeni mkawaambie wazazi watoto wao wanaferi, huyu ndo nani? Ndio mwalimu. Lazima watoto waferi kama huyu ndo nani? Mwalimu. Yeye amekuja amezungumza Chama na profile nzuri Simba. Mimi sijambishia, lakini nimemwambia akili mbele ya waandishi wa habari. Kama ana profile nzuri Simba, Chama ameingia kwenye rekodi wakati Simba anafungwa 5, Chama ndio kiungo akatae.
Chama alikuwa ni kiungo, Mo tajiri kwa mfadhili.
Unataka kumaanisha nini?
Tafsiri yake ni nini? Hapa kwa nazungumza ubora wa Chama. Madrid hajapewa bao 7. Arsenal hajapewa bao 7. Man City hajapewa bao 7. Kufungwa kwa timu haimaanishi huyo mchezaji ni mbovu. Mbovu ulikopo ni timu, sio mchezaji. Si ndio? Au hujaona hapa, hujaona Marumo? Marumo wanashuka daraja lakini wachezaji wake wawili wanasajiliwa kwenye timu kubwa. Tunazungumza mchezaji mmoja. Huyo mchezaji ana thamani gani? In general Simba ikopo ni mbovu msimu uliopita na msimu huu Simba ni mbovu zaidi kuliko msimu uliopita. Nimesema msimu uliopita Simba chukua ngao ya jamii. Msimu huu Simba amevurua ngao ya jamii. Utaniambiaje hii ni bora kuliko msimu uliopita? Performance ndio hapa tukazungumza mchezaji mmoja mmoja. Chama alikopo ni bora. Hawezi ukaondoa ubora wa Chama eti kwa sababu Simba alipigwa bao 5. Wewe utakuwa ni mwendawazimu. Mwendawazimu pekee duniani ndio watasema Manchester United waliofungwa bao 7 na Man City eti kwa sababu Bruno Fernandes ni mbovu, kwa sababu Manchester amefungwa. Hapana, tunazungumza mchezaji mmoja mmoja, hana mchango gani? Hawa umemuona Kibu Denis ni bora, mwenye mechi 18 mwenye goli 1. Sisi watu wa mpira tunakwambia huyu Kibu Denis mwenye goli 1 na huyu Chama mwenye mchango 13, kwa akili za kawaida ni nani bora? Nimetoa mfano leo kiongozi Simo Dewji na mkurugenzi, si ndio, wa bodi ya wakurugenzi ameshindwa kuchukua ngao ya jamii mbele ya Yanga, kafungwa mwaka jana, ambao kwa mpiga makelele akina Kisugu Mangungu amechukua ngao ya jamii. Tufanye reference kati ya Mangungu pamoja na Mo Dewji, nani bora?
Na vipi msimu akichukua ubingwa wa ligi?
Tunazungumza kitu kimoja hapa, tunaanza mwanzo wa msimu.
Ndio msimu unaanza.
Mwanzo wa msimu tuna mwaka jana kikombe ambacho kichukua ni ngao ya jamii ndani ya nchi hii, si ndio? Ah, subiri basi Kisugu, utaongea. Kaniuliza.
Ngoja.
Umeniuliza. Blaza, mpira ni science. Juma, mpira ni science, usidanganye. Nakupa mfano mzuri kwa sababu unafuatilia mpira. Wewe unafuatilia mpira na wewe. Subiri kwa utaongea mdogo wangu. Utaongea. Huyu sasa ameuliza swali, umeuliza swali. Juma, si umeuliza swali. Umeniambia msimu huu atakuwaje, atakuwa nini? Kama akichukua ubingwa atakuwaje?
Vipi akichukua ubingwa wa ligi, ubingwa wa shirikisho, ubingwa FA?
Vipi akiwa umeuliza swali zuri, relax, umeuliza swali zuri sana. Hasbag unajua Ujerumani?
Wamesajili wachezaji wangapi? Wewe unafuatilia mpira, watatu mpaka sasa hivi. Baada ya kucheza na Yanga, huyu asiondoke. Baada ya kucheza na Yanga Sports Club, Hasberg ya Ujerumani, wamesajili wachezaji watatu. Sio kama unajua mpira wewe. Leo umeona wewe, leo Kaizer Chiefs. Nabi anahangaika duniani. Afrika Kusini wamwambia hawezi kuuzia wachezaji baada ya kupigwa bao 4 na nani? Na Yanga Sports Club. Leo hii umeona Simba baada ya kufungwa na Yanga, Mo Dewji ndo anaambia dunia, mimi timu yangu haina forward, haina kiungo. Uongo kweli? Simba anataka kusajili wachezaji, uongo kweli? No. Nazungumza baada ya kufungwa, sio baada ya kocha. Amezungumza mwenyewe baada ya kufungwa. Amesema hatuna steka, hatuna kiungo baada ya kufungwa na Yanga. Na hii leo nakwambia hawa Azam walivyofungwa wataenda sokoni. Tafsiri yake ni nini? Jambo la kwanza, Juma ameuliza akiwa bingwa. Blaza, bingwa hawezi kuwa timu ile. Coast tu bingwa hawezi kuwa timu ile blaza. Simba wameokota wachezaji barani Afrika, wachezaji wadogo, wazee, vichezaji ambao havina uzoefu, aidha kabingwa, aidha katika ligi ya kwao. Unaelewa? Vile vichezaji vyote havija kupata medali, maskini ya Mungu. Huyu ligi nafasi ya sita. Nafasi ya sita na mtu nafasi ya 20 huko. Simba hawezi msimu huu wakishika nafasi ya 4 huko wapi cha wangu? Huyu hapa. Hii gari yangu hii, mali yako.
Nataka niongee jambo moja tu.
Ndio.
Kisugu, umesikia?
Nataka niongee jambo moja tu. Unaweza ukapiga kelele sana mbele ya watu kona unazungumza kumbe unafeli. Umemuuliza swali nitegemea angeweza kulijibu, lakini kwa uwezo wake hawezi kulijibu. Ataendelea kurukaruka tu kama mabisi alikuwa kituoni anataka kupigwa kina Kisugu afanyeje? Wale. Lakini ukweli uko hivi. Kwenye football siku zote duniani watu wanaamini katika registration, watu wanatengeneza matumaini juu ya kikosi chao. Ubora wa Simba hakuna mwandishi wa habari asiyojua mwaka huu. Juzi tumetolewa, tumefungwa na Dar es Salaam Africans, tumekubali. Tumefungwa goli moja. Hakuna mtu alifanyaje? Aliyebisha. Wana Simba umeona wamekubali, wamefanyaje? Wamekwenda. Lakini kwa nini wana Simba wakubisha na wamekubali na hali halisi? Wameona mabadiliko makubwa ya kikosi chao, namna ambavyo registration ufanya na maandalizi yaliyofanyaje yaliyofanyika. Lakini yeye ametapatapa. Point ilikuwa yeye anazungumzia kwamba hakuna mchezaji bora. Leo mwalimu Mwenyezi Mungu amemjalia, amekuwa na akili, amekuwa msemaji kuisemea Simba. Anawatangazia wachezaji wa Simba waliokuwa bora. Mimi nilichokuwa nafanya namkumbusha, japokuwa ubora wa Clatous Chota Chama ambao sisi Simba hatujawahi kubeza na hatuwezi kufanyaje kubeza, lakini tulichosema Chama anaondoka kwenye Simba, pia ametuachia story nzuri, pia ametuachia story mbaya. Kwa sababu nimesema takriban miaka 30 mpaka 35 sisi tulikuwa hatujawahi kufungwa goli tano, tunafunga goli tano. Midfield yetu Clatous Chota Chama. Kama ulikubali kumsifia kwenye mazuri, kwa nini usimkubali kwenye mabaya? Pia naye alihusika. Lazima watoto wetu shuleni wafeli kwa sababu huyu ndo mwalimu. Lakini pili, anakwenda kwenye hoja.
Wamepigwa tano na wapo kwenye kikosi cha mwaka huu. Wajibu swali, endelea endelea Kisugu, endelea.
Pili, anasema Simba imewasajili wachezaji wazee.
Kuokota.
Simba imesajili wachezaji wa kuokota.
Basi wapo na walikuwa tano.
Asilimia 99.9 wachezaji wa Simba waliofanya usajili katika mwaka huu wanatumikia mataifa yao katika timu za taifa. Leo unapoenda kusema Simba amesajili wachezaji wa kuokota, unakwenda kuyadhalilisha mataifa kama Uganda, unakwenda kuyadhalilisha mataifa kama Zambia ambayo Clatous Chota Chama amefanyaje? Ametoka. Leo kama center forward wa timu ya taifa za Clancy Uganda, sio? Kama mchezaji wing wa timu ya taifa nini ya Zambia, wewe unasimama mbele ya mic unasema wachezaji wa kuokota, wewe unaukosea mpira. Lakini yote kwa yote niseme tu tumsamee, ndio uelewa wake, kwa sababu hakuna wanadamu duniani wenye ufahamu unaofanyaje unaolingana.
Juma. Asiondoke hapo hapo, relax. Kasema winga wa Zambia na huyu nampa 20,000 hapa hapa. Atambie huyo Joshua Mutale, ukiacha COSAFA alivyocheza, si ndio? Mechi gani ambazo amecheza? Brother, yule anakaa benchi. Brother, ametoka ligi ya kwao, amecheza misimu minne, ana goli 15. Uongo kweli? Anaibisha aje mbele hapa. Anaibisha kidume aje mbele. Mwaka huu amechangia goli 5. Timu yake iko nafasi ya 6. Unanielewa? Unanielewa? Yule ligi ya Zambia sasa hivi nazungumza sasa hivi ligi ya Zambia haipo katika 10 bora barani Afrika. Katika ligi bora ipo Zambia.
Huyu anasema Chama anacheza ligi ya Zambia. Sio kweli.
Ila wana timu bora hata.
Subiri kwanza, timu bora kwa sababu wachezaji wako Afrika Kusini, wachezaji wako Uingereza, wachezaji wako ligi ya Tanzania nafasi ya 6. Chama anatoka katika ligi nafasi ya 6 anaenda kuweka ubora katika timu ya taifa ya Zambia. Steka daka, uongo kweli? Si ndio? Uongo. Anazungumza wachezaji wengine wanacheza national team. Niambie. Charles Ahoua. Chamaka, si ndio? Amecheza national team lini?
Vipi Kisugu?
Ngoja kwanza, wote tuna simu kubwa.
Mike inakuja.
Subiri kwanza. Wote tuna simu kubwa.
Mwalimu.
Subiri kwa relax, subiri kwanza.
Lete huko. Singeuliza mimi maswali jamaa.
No, bado sijauliza maswali. Wewe huyu anasema asilimia 99 no, usikimbie.
Jamani, asalamu alaykum.
Anasema asilimia 99. Usiondoke. Anasema asilimia 99 wachezaji wanacheza national team. Si ndio tafsiri yake hiyo? Au mimi nakosea?
Amesema hivyo.
Si ndio waliosajiliwa? Kijiji anacheza national team. Au asilimia juu, nimpigie hesabu. Wamesajiliwa wachezaji 13 msimu huu. Asilimia 99. Haiza maana yake wachezaji 12 wanacheza national team. Ndio asilimia hiyo. Mmoja hachezi. Ndio tafsiri asilimia. Hizi hesabu darasa 4 kwa sababu na ushu hajafika, ndio tunamsaidia humu.
Mwalimu hapo.
Mimi ni sasa hapa
Hapo wazi.
ndo naingia katika sehemu yangu mimi. Huyo anasema beki wake yule Chamako sio Chamao hachezi national team ya Ivory Coast, maskini ya Mungu. Huyo Charles Ahoua timu yake nafasi ya 6 hachezi national team ya Ivory Coast. Si unaelewa? Huyo Joshua Mutale ni maji kupa maji kunywa. Amecheza COSAFA tu. Hao mjui hivi vitu. Hao unasema Kijili hachezi national team. Hawezi hachezi national team. Hao mjui hivyo vitu watu ndugu zangu. Yule ambaye anasema Noma alicheza national team ila Burkina Faso ile. So yeye hachezi hajaitwa. Unaelewa hoja yangu? Kwa huyo anavyowadanganya watu asilimia 99 sio kweli. Hoja ilikuja. Simba walisema na msemaji alisema Yanga ina wazee. Mimi nikasema tafuta mchambuzi yoyote hata huyu, kwa sababu naye ni mzee, ana miaka 50 anagonga hapa nyekundu watano, si ndio? Hatuambie, haje mbele, tubishane kwa hoja. Mchezaji mmoja mmoja kati ya Yanga na Simba nani ni wazee? Nimeleta hiyo hoja mpaka leo hajaja kiongozi wao, hajaja machawa wao. Hii tufanye reference kati ya Simba na Yanga nani wazee? Si ndio hoja na kwenda hivyo? Hoja inabishana kwa hoja. Lakini ukianza mimi nikaanza kumtukana Kisugu, nikisema Kisugu anaishwa na mke wake au anakaa kwa wala, maana yake mimi nitakuwa naingia uhuru wake. Wewe shambulia hoja, usimshambulie mwalimu by professional. Ukinishambulia mimi kwa sababu mimi najua madhaifu yako kwa kushambulia na jamii ikajua udhaifu wako. Shambulia hoja ambayo nimeitoa. Hoja nimeitoa, nimesema tangu kuumbwa kwa Simba hii haijawahi kutokea binadamu mwenye thamani, kiumbe mwenye thamani kama Clatous Chama, na nimetaja mafanikio yake ndani ya miaka hiyo, na nikataja udhaifu wa Simba msimu huu na uongozi wao. Wamesema amekuja kina Mzee Dalali, uongo kweli? Wamesema amekuja kina Magoli, uongo kweli? Wamesema tajiri amekuja, uongo kweli? Nimesema kipindi timu haina tajiri imechukua ngao ya jamii. Timu sasa hivi ina tajiri imeshinda kuchukua ngao ya jamii, uongo kweli?
Lakini mwalimu hapo hapo, msimu uliopita, si ndio? Yanga hamkuchukua ngao ya jamii, lakini mlichukua ubingwa, si ndio?
Relax, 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 relax Juma, swali lako nimekuelewa. Msimu uliopita Yanga alidhulumiwa kwenye ngao ya jamii. Yanga anatia goli 2, refa anaweka mfukoni, 3 Mwalogo. Juma umeshasahau. Mwaka huu maana yake refari bila kumwogopa Mungu leo safari angechukua hata nao, kwa sababu natia goli 3, refa anaweka 2 mfukoni, penalti anaweka mfukoni. Kwa maana yake ameogopa dunia na amemwogopa Mungu ambaye amemuumba. Ndio maana katika magoli 3 amekubali goli 1. Kama mwaka huu tungefunga goli 2 kama msimu uliopita, refari angekataa. Uongo kweli? Magoli mawili ya Yanga hajakataliwa. Ukiniambia tumechukua ngao ya jamii, hawakuchukua, walizulumu. Na Mungu anajua na Mungu anaona. Ule ubingwa wa Magumashi, ndio maana hapo kwenye ligi kuu kilichomkuta imekuwa historia. Wakaanza kumfukuza Mangungu mpaka wafagizi. Na msimu huu kwa takataka zile walizozisajili.
Ni takataka.
She, takataka ni nini?
Usajili wa bilioni 7
Kitu chochote ambacho hakiko sehemu yake maalum.
Naurudia tena. Huyo ndo alizungumza Plato, mwanafalsafa. Huyu hajui, hajafika huko falsafa hizo hizo.
Mwalimu.
Ukishafika chuo ndo unajua.
professional.
Hapo ndo kuja takataka, maanake ni kitu ambacho hakiko katika mahali sahihi. Joshua Mutale ni takataka kwa sababu hawezi kuja kucheza kwenye Simba ambayo ligi iko nafasi ya 6 blaza.
Ni takataka.
Mjue iko kitu. Katoka nafasi ligi nafasi ya 11.
Sio ligi ya Zambia nafasi ya 11 huko, haipo katika 10 bora. Unamleta mchezaji kwenye ligi bora, afu na wewe unataka uende kuwa bora kimataifa. Hiyo haiwezekani. Ili uweze kuwa bora ni lazima ushambulie katika mataifa makubwa ambayo yamekuzidi. Uongo kweli? Mwaka jana Onana hakuwa MVP wa Ivory Coast. No, sikiza kwanza. Onana hakuwa MVP ya Rwanda.
Alikuwa.
Hakufunga Simba Day. Onana yuko wapi? Ndio takataka hizi. Ndio brother.
Ameuzwa kata.
Kaka, sio kuuzwa tu, hata brother, mdogo wangu. Pre-season walimkatalia kwenda. Amekuja hapa, amekuja tena shida kumtambulisha. Sio kuuzwa, alikuwepo katika malengo. Unanielewa? Huo ndio ukweli, msiogope kusema.
Mwalimu, nitoe 20,000 hapo. Tulikuwa tunasubiri unauliza swali gani kwa Kisugu?
Nimeuliza hivi.
Unataka umalizie na nini unakuzungumza baada ya mwalimu kuzungumza yote kwa dakika zote hizi?
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari. Mnafanya taaluma yenu vizuri sana kwa sababu mnamvumilia kila mtu. Kwa sababu mnajua uwezo wa mtu ukoje, na nyinyi mnataka habari, lazima mnakuwa wavumilivu sana. Lakini ukweli kwetu kuna ndege moja inaitwa kicheche. Ni ndege mdogo lakini hueleweki namna ambavyo maisha yake yanavyoishi. Leo ndio maana anamfananisha na huyu mwalimu. Ameongea sana hapa, kuna faida yote umepata?
Unamjibu nini?
Waandishi, kuna faida yote umepata? Waandishi, kuna faida yote mmepata? Mnamsababisha anatoka jasho anakausha koo jamani. Issue nimezungumza ndogo kwamba registration tulioifanya Simba 99% kwamba wachezaji wanatumikia kwenye mataifa yao. Maana yake ukishakubali anaitwa japokuwa hachezi kwenye first 11, ameonekana thamani yake, nchi yake ikafanyaje? Ikamwita. Leo anakwenda anasema wala hajui kwamba Kinjiri ashaitwa timu ya taifa. Hajui maskini. Sio anaishi Rwanda, sio anaishi Burundi. Na ndio maana watoto wetu wanaferi. Huyu mwalimu Lakini anasema mbona Simba mwaka jana ilikuwa, anashindwa kujua kwamba Simba ya mwaka huu anayezungumzia imefanya.
Mwalimu wa zege.